Wizara ya Mawasiliano hapa nchini, Julia Gatitu. Huyu ni mheshimiwa, our next news anchor. Karibu sana. DJ nipatie microphone. Tupige makofi tena. Wonderful, wonderful, wonderful. Sasa ni kwa Kiingereza? Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili, jitayarishe. Kiswahili kiko hapa. Mwalimu jitayarishe, mwalimu wa Kiswahili. Karibu sana. Tutulie, si ndio? Ni kijana ako hapo anasema ati Kitwahili kifukuzwe. Nikashindwa Kitwahili ni nini? Kiswahili kifukuzwe ama kitukuzwe? Kifukuzwe ama kitukuzwe? Kiswahili kitukuzwe. Sawa, karibu sana mheshimiwa.
Mwalimu mkuu, naibu wake, wageni waheshimiwa waliohudhuria, walimu na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Wacha tuingie moja kwa moja katika televisheni yetu ya GTN TV. Nikianza ningetaka kumuita msichana mmoja, Gloria, karibia.
Gloria karibia. Roho ameita. Gloria, Roho ameita. Tupige makofi. Tupige makofi mazuri. Vijana si upige makofi vizuri. Wonderful. Najua we kwanza we backbenchers umemaliza assignment. Wonderful. Wonderful.
Naam. Ya mgambo ikilia, kwa hakika kuna jambo. Kwa hakika hapa ni katika ngatuzi la Nyeri, katika shule ya upili ya Ngoru Orthodox Mukurweini, ambapo wageni, walimu, wanafunzi wanatangamana katika kuweka juhudi za masomo. Kwa hakika elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Leo hii naibu wa rais Rigathi Gachagua na bibie mchungaji Dorcas Rigathi na mkurugenzi wa ulinzi Kithure Kindiki wahifadhi kwamba mtoto ni mtoto, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, ambapo wanaendeleza kiuchumi ya masomo. Kupendekeza watu kujifanyia kazi wakitumia mikono yao kupitia runinga GTN na nyanja ya elimu hasa kupitia TVET. Wameungana nasi leo. Hakika kila mwananchi hasa wanarika wanafahamishwa kuhusu ujumbe huu. Ningetaka mwanafunzi mmoja kutoka hii shule ya ambapo iko katika ngatuzi la Nyeri atueleze ya kwamba nini yanayo mapuuza yepi yamewekwa katika masomo ya TVET. Karibu, ukianza na jina lako.
Kwa majina.